Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji wa Asadiqmedia, nikukaribishe tena kwa mara nyingine moja kwa moja kutoka hapa studio za Asadiqmedia. Tunaye Samahat Sheikh Said Uthmani ambaye tulikuwa naye katika vipindi vilivyopita. Ni katika mwendelezo wa kipindi chetu cha kuzungumzia ndoa iliyofaulu. Tuko naye Samahat Sheikh Said hapa studio, atajaribu tena kutuelezea kwa upana zaidi ndoa iliyofaulu ni nini na nini kinatakiwa ili ndoa hiyo iwe imefaulu. Mimi sitaki kumbana Maulana Sheikh Said Uthmani hapa, nimkaribishe moja kwa moja ili tuweze kufaidika zaidi. Maulana, asalamu alaikum, karibu tena studio.
Wa alaikum assalam. Asante sana.
Wapenzi watazamaji wana hamu ya kujua kile ambacho umeandalia siku ya leo. Karibu sana.
Shukran lak. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Katika mlolongo wa mazungumzo yetu yanayohusiana na ndoa iliyofaulu, katika sababu kuu zinazoifanya ndoa ifaulu, tulisema ni binti na mwanamke kuolewa akiwa na uzima wake. Tunakusudia uzima wake kwa maana ya kutokuwa ameshiriki tendo la ndoa kabla ya hapo, yani hamfahamu mwanamume. Kwa tunaposema binti mwenye uzima wake, maana yake
So, mwanaume
hamjui mwanaume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema, alaikum bil abkar, ni juu yenu nyinyi kuoa mabinti wazima waliokuwa na ambao wana bikra zao, wana usichana wao.
bikira zao wana usichana wao.
Tukaweza kuzungumza mengi katika maudhui hii lakini tuligusia tukasema kwamba kuna kufunga ndoa halafu kuna kuoana.
Asante.
Sasa tukasema kwamba leo hii watu wanafunga ndoa na wala hawaoani, kwa sababu kuoana ni atajanus.
Hawa.
Kuoana ni kuvaana. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Lahunna.
Kuoana maana yake ni kuvaana. Sawa sawa, eh? Kuoana maana yake ni kila mmoja kujua mapungufu ya mwenzake, halafu akayavumilia, akawa na kitu kinachoitwa atanazulu, kujishusha katika yale asiyoyapenda ili kupalilia ndoa na kuifanya imee na kustawi.
Asante.
Hiyo ndo maana ya kuoana. Sasa katika mambo yanayofanya leo ndoa zetu hazidumu, yani hakuna kuoana, kuna kufunga ndoa, ni kwa sababu ya kukosekana jambo hili muhimu la alaikum bil abkar. Anaolewa msichana hana usichana wake, anaolewa binti wa miaka 15, 16, lakini anakuwa ameshajua kipi kinapatikana kwa mwanaume, kina ladha gani. Alaikum bil abkar, ni juu yenu nyinyi kuoa wasichana wenye usichana wao.
Wasichana wanawake wenye usichana wao.
Tukaahidi kwamba tutakuja kuzungumzia faida za kuoa mabinti wenye usichana wao wazima wasiowajua wanaume. Lakini kabla sijaingia katika kuzichambua riwaya na hadithi, nilipenda kugusia jambo moja muhimu sana. Mara kadhaa ukiwasoma wanasaikolojia wanamfananisha msichana mzima na ambaye hamjui mwanaume, wanamfananisha na karatasi jeupe au leupe, na kumwangalia mwanaume kuwa mwanaume ndiyo sahibul qalami, mwanamke ni karatasi
Nyeupe.
leupe au jeupe. Alafu Anayetakiwa kuandika kwenye lile karatasi ni mwanaume ambaye tunamuita ni sahibul qalam, dhul qalam, mwenye peni.
Mwanaume. Mwenye peni.
Mwanamke mwenye usichana wake, maana yake karatasi alilokuwa nalo ni karatasi
Halijaandikwa.
halijaandikwa, ni leupe au jeupe, halina jina la mwanaume yoyote, halina mwandiko wa mtu yoyote.
Yaani halina mwandiko wa mtu yeyote.
Sawa sawa, eh?
Sasa.
Sasa huyu albikru, mwanamke binti mwenye usichana wake ambaye ni karatasi leupe, mtu anapokuja kumuoa, maana yake yeye ndiyo sahibul alqalam, yeye ndiyo anayeanza bismillahi kuandika kwa kalamu yake katika karatasi jeupe ambalo halijawahi kuandikwa kwa mwandiko wake.
Kuandikwa na mtu kwa mwandiko wake. Asante.
Ataamua aandike vipi, kila mahala ni peupe.
Vipi? Asante.
Sasa hii ndo maana inaturudisha katika falsafa au maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ali aliposema alaikum bil abkar fa innahunna a'dhabu afwahan, jamani oweni mabikra kwa sababu hao mabikra ni a'dhabu afwahan. Katika tafsiri nyingi, katika hizo ni ai qillati albadhaati wassalata, a'dhabu afwahan, kwamba wana ndimi tamu, kwa maana ya uchache wa utomvu wa nidhamu kwenye ulimi wao.
Utovu wa nidhamu.
Hawana maneno mabaya, unaona, Hawana maneno machafu kwa mume, ni a'dhabu afwahan. Hawana salatatul lisan, kutukana tukana ovyo, ukosefu wa adabu.
Ukosefu wa adabu.
Kwa nini wakataja hapa libaqai hayaihinna biadami mukhalatati rijali, kwa sababu bado wana haya.
Kumbe kile kitendo kinaondoa aibu eh?
Ahsantum. Sasa hiyo ni falsafa ambayo umeipata wewe kwamba aha, kumbe mwanamke ambaye si mzima kwa tafsiri yetu hana bikra, anawajua wanaume, anakuwa na albadhaatu wassalata, anakuwa ni mchafu wa ndimi, hana haya, hana mipaka katika kuzungumza na kutambua huyu ni mume.
Asante. Hayupo na usichana wake. Maneno hana haya, hana mipaka hata kwenye mazungumzo. Asante.
Kwa hiyo ni adhabu afwahan. Katika faida kubwa za kuwaoa mabinti bikra ni wana ndimi tamu, wanajua samahani. Na rafiki yangu mmoja alioa, Mungu ampe nguvu, na alioa binti mdogo, lakini alikuwa ni mke wa pili.
Asante.
Alhamdulillah, alioa kwenye familia yenye maadili.
Mashaallah.
Sasa adhabu afwahan na mengine ukitaka kuyajua, ilikuwa anapokuwa kwa kwengine, sawa siku moja au mbili akawepo kule kwengine, subhanallah, huyu huku anakaribia kufa kwa sababu hali mpaka amuone mume wake. Hali huyu mpya, hali mpaka amuone nani?
Huyu mpya sasa.
Kwa ile siku ya kwanza ina maana hali, siku ya pili yani mpaka aje ndo mtu anakula.
Mume.
Lakini hata ile siku yenyewe ya kwenda kwa yule mke wake, kuanzia asubuhi ni maandalizi,
Ujio wa mume.
ujio wa mume, samahani, nikuandalie nini leo, tule nini?
Anamwandaa kisaikolojia mapema tu.
Je, kitu fulani unaweza ukatumia? Tayib, Nikutengenezee na juisi kidogo ya tende. Hapo mume nkuitikia tu. Je, niweke maziwa mgando au maziwa lala wanaita wengine?
Ndio.
Niweke laban kwa maana ya mtindi au niweke halib kwa maana ya maziwa ya chai, maziwa fresh. Ili mradi shekhe, ile siku anakwenda kule ni siku maalum,
Inakuwa ni siku special.
siku special. Lakini kwa nini? Kwa sababu alioa binti mdogo na usichana wake, binti asiyejua wanaume, a'dhabu afwahan. Tulisoma katika riwaya au hadithi inayosema kwamba, au katika jumla na sentence zilizokuja kwenye hadithi hiyo ni antaqu arhaman,
Asante.
na tukasema kwamba ai kathirul aulad au aktharu auladan. Mwanamke bikra anapoolewa, moja ya faida zake ni kuzaa sana, ni kuwa na watoto wengi sana. Aktharu auladan antaqu arhaman. Na pakatafsiriwa kidogo mbele wakasema hivi, tarmi bil auladi ramyan. Antaqu arhaman tarmi bil auladi ramyan, ana warusha watoto, anafetua.
Anafyatua.
Sasa na ukikichukua kipengele hiki ukakifanya kinyume chake, ukakifanya,
Kinyume chake.
wanawake wengi ambao si wasichana, wanaudhu billah, wale ambao wanashiriki jimai pasina ndoa, wanazini, wengi katika hao wana sifa ya kutokuwa na watoto wengi. Isn't it? Ni kweli si kweli?
Sahihi, wanatupa watoto wengine wanatumia vidonge,
Kule kutumia madawa,
madawa kuzuia vizazi.
na mara nyingine anatumia dawa lakini Mungu anampa mtoto, si ndio? Halafu na mtoto anamuua kwenye miezi mitatu miwili, sasa anamtia dawa anamtoa.
Wanamtia dawa huko tumboni.
Kitendo hichi idha takarrar, kikijirudia mara 3, 4, 5, 6, sasa mtu akija aliyokosea njia akafanyaje?
Akaoa.
Akamuoa huyu, unaona sifa ya antaku arhaman hatakuwa nayo,
Kashapunguza watoto 6 tena.
na inawezekana asipate mtoto kabisa kwa sababu alishawatupa. Kwa hiyo inatufunza kwamba utulivu wa binti kule kuhifadhi usichana wake, moja ya faida kubwa ni huko mbeleni atakapoolewa atakuwa na sifa ya kuzaa sana, kuwa na watoto wengi. Tarmi bil auladi ramia.
Ramia, asante.
Alaikum bil abkar, oweni wanawake au mabinti wenye usichana wao.
Wenye wasichana wao.
Katika riwaya nyingine ambao zile ikhtilafati za jumla zipo, tukasema ni ardha bil yasir,
Asante.
binti mwenye usichana wake anapoolewa, anapokuwa kwa mume wake ni ardha bil yasir. Ardha ni katika sighatu af'al, si ndio? Ni mwenye kuridhika sana na kichache,
Ana kinai
mwenye kukinai na kichache.
kichache anachokipata sasa.
Na hapa nitaomba nizungumzie falsafa ambayo pia natafuta lugha kuzungumza ya kuitumia katika kuzungumza falsafa hiyo, na pia naomba msamaha kwa sababu kama nitakosa maneno ya kuficha pia watanisamehe.
Sawa. Kiswahili sahihi. Mambo ya tafsida hayo.
Mambo ya tafsida.
Kunywa maji ni hajatun.
Ni tafsiri au maji haya unakusudia?
Kunywa maji ya kawaida ni hajatun.
Haya, kunywa maji.
Kula chakula ni haja, ni hitajio.
Mahitajio.
Na hitajio maana yake ni pale linapotekelezwa linamalizika.
Sasa.
Mtu anapokuwa na kiu akapata maji ya kunywa, tayib, akinywa kikombe kimoja, unaona kiu kimekata.
Kimekata.
Je, atahitajia kunywa kikombe cha pili?
Hapana.
Hatohitajia kunywa kikombe cha pili.
Kikombe cha pili.
Siku moja nilikuwa natoa darsa ya akhlaq, nikauliza watu nilikuwa nawapa darsa, ni nani katika nyinyi anajua idadi ya lukma, matonge mangapi ya chakula anakula? Hakuna hata mmoja aliyojibu.
Asante.
Inatakiwa kila mtu anajua kwamba mimi matonge 6 ya bada na samaki wa kuchemsha na maembe mabichi, ni kila matonge 6 ya bada, nikiongeza moja la 7 niko vizuri. Kwa hiyo anajua kabisa mimi kwenye ugali ni matonge 6, nikiongeza ni la 7, si ndio? Tunasomeshwa kwamba kiwango cha afya kula ni pale unapofika mahala wakati unakula ubakishe sehemu katika tumbo lako, sehemu inayotosha kuingiza au kuingiza matonge 40. Hicho ndo kiwango cha chakula cha afya.
Kiwango kizuri cha afya.
Sasa vipi wewe mwanadamu una akili halafu hujui ni matonge mangapi ya chakula?
Mangapi?
Okay, tubadilishe lugha. Ni vijiko vingapi vya wali maharage kila siku unapovila unakuwa umekula mlo wa Kiislamu, mlo wa kiafya?
Ushiba.
Je, ni kumaliza sinia? La. Kwa natakiwa tujue vile vile. Nataka kusema kunywa maji ni haja. Unapokuwa na kiu ukanywa kikombe kimoja, unaona umetosheka, huna haja ya kuongeza kikombe cha pili. Ukiongeza kikombe cha pili utakunywa kidogo, kabla hujamaliza utaanza kuhisi kuna hali kama kutaka kutapika, kwa maana kiwango cha maji kimetosheleza.
Asante. Kujitosheleza.
Unapokuja kula chakula, tumesema al-aklu hajatun, vile vile kula ni hitajio. Utakula tonge la kwanza la bada na samaki, tonge la pili, tonge la tatu, la nne, utaona mbona nimesha anza kushiba.
Shaanza kushiba hapa.
Kwa utaongeza la tano, utamega samaki, utachukua nyama, la sita utakuwa umeshiba. Kwa hiyo anaendelea hapo ni alhirs, ni roho tu, asharaha. Sawa sawa, eh? Kwa kumbe litakiwa matonge 5 ya baada umfanyaje? Umeshiba. Na kusudia al-luqmatul mu'tadila, tonge la mtu wa kawaida.
Asante.
Kwa tumesema kunywa maji ni hitajio,
Kula chakula na hitajio.
kula chakula ni hitajio, an-naum, kulala ni hitajio.
Hitajio. Hitajio.
Sawa sawa, eh? Na mengineyo mengi. Narudi hapa, nataka kusema hivi, aljimau hajatu, pia kukutana kimwili ni hitajio.
Hitajio. Sawa.
Sawa, eh? Hivi kweli kweli hitajio hili linahitajia masaa mawili au matatu? Nazungumzia akili salama, dhihniyati salama, nazungumzia mabongo ambayo hayajaathiriwa na mitandao ya kijamii na maneno ya kipuuzi.
Asante. Na mitandao ya kijamii.
Sawa sawa, eh? Nazungumzia mabongo hayo.
Hivi kweli aljimau ambao ni haja, ni hitajio, linahitajia masaa matatu?
Mm. Kiukweli halihitaji. Iwe ni kisayansi au kivyovyote halihitaji.
Halihitaji, halihitaji. Nataka kusema hivi, binti mwenye usichana wake anapoolewa, katika kitendo cha kukutana na mume wake anakuwa vile vile ni ardha biliyasiri, kile kitendo kichache chake
Mm. Yes. Asante. Mm.
anatosheka nacho. Na hapa nataka niongezee jambo muhimu sana kwamba wanandoa leo asilimia kubwa katika wao ndio wamechangia kuwaharibu wake zao.
Mm. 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 Wanandoa kwa maana ya wanaume.
Siku moja namsikiliza shekhe mmoja ana busara,
Mm.
akazungumzia adabu lmaida, adabu za kula chakula, alafu akakwambia toa chakula muweke mke,
Mm. Okay. Sehemu ya chakula toa mweke.
toa sehemu ya chakula alafu umweke mke, kwa maana ya kwamba kula taratibu.
Oh, asante.
Na hata baadhi ya makawa au vile vifuniko vya kiasili vya watu wa pwani ambavyo mke haleti chakula kwa mume wake mpaka awe amekifunika, wameandika zabibu ni zako, kula taratibu.
Mm. Mm. Taratibu. Ah. Mm.
Adabu lmaida, taratibu za kula chakula katika Uislamu na fiqh.
Mm. Mm.
Taratibu hizo, toa chakula umweke mke, kula taratibu,
Tena ndo unashiba vizuri kuliko kula kwa raha.
tafuna vizuri, yafanye matonge yako kuwa madogo,
Hapa inabidi pazingatiwe, shehe. Tafuna vizuri,
sema bismillahir rahmanir rahim.
meng'enya vizuri chakula chako
Baada ya hapo sema alhamdulillahi rabbil alamin.
baada ya kula.
Kula sehemu inayokuelekea. Zote hizi ni adabul maida.
Maida.
Nataka niseme hivi,
Mm.
anayepupia chakula
Mm.
huwa hawezi kula chakula, isn't it?
Sahihi.
Sahihi
Kwanza hashibi kinakaa hapa tu,
kina hapa, si ndio?
kinajaa tu kwa hashibi
Lakini kabla ya kula sisi tumefundishwa kunawa mikono, lakini ukishanawa mikono sema bismillahir rahman, ukiwa katika hali ya utulivu, si ndio?
mikono. Mm. Mm.
Hii vile vile yahamishwe katika tendo
Toa chakula, weka mkeo.
toa alaikum bil abkar. Nataka kusema kwamba kwa kule kuathirika na almawaqi alijtimaiya, mitandao ya kijamii, tuna nilisema yani mtu kwa mfano kuna kipindi hapo ulikuwa ukifungua Facebook
Mambo ya mitandao ya kijamii. Mm.
kulikuwa kuna picha zinatembea sana, clip.
Mm.
Pia naomba samahani kwa hili, pengine kulinukuu, lakini nitajaribu kulinukuu kwa tafsida.
Mm. Mm.
Anatengenezwa mwanaume ambaye anaweka tango kubwa tu
Mm.
katika sehemu karibu na utupu wake wa mbele. Alikuwa amevaa tracksuit au nguo inayombana inabana, alafu anaweka kwenye nguo yake ya ndani.
Oh. Okay.
Alafu lile tango lilikuwa linaonekana kwa bishaklin wadih, kwa aina ya wazi sana, maumbile yanaonekana.
Okay. Nachukua maumbile fulani. Mm.
Halafu anajaribu kwenda kuuliza, kama anauliza sokoni mbele ya kina mama au kwenye masaluni au sehemu kuna mkusanyiko wanawake, anapita pale anajifanya anaulizia kitu.
Pita sokoni pale. Mm.
Sasa utaona wanawake wengi katika wale macho yao yapo katika sehemu hile.
Macho yao yakitazama.
Sasa lakini pia ikatengenezwa zaidi ya hapo kwamba wengi Wengi kama so wote katika wale wanatamani kiungo hicho kiwe kwa namna ile kikubwa sana wanachokiona.
Mm. Yaani wanavutiwa na kile wanachokiona.
Hili kwa mtu ambaye yupo kawaida, yani amezaliwa kawaida sana, hili linamuathiri hata katika ufanisi wake wa kukutana na mke wake. Anakuwa ameshapandikiziwa kitu kwamba mimi siwezi chochote. Sasa ile hali la ukisoma vizuri, kwanza ile ni hiba, ni kipawa Mungu amempa mtu kwa kila mtu amemkadiria. Kwa hiyo mtu hakumwambia Mungu nipe kiwango hiki au kile. Kwa hiyo kwanza, ndo maana tunasema katika moja ya funguo kubwa za mafanikio ya kimaisha ni taqabbal dhatak, jikubali kwa namna ulivyo.
Maulana, kwanza shukran sana. Nikushukuru. Muda kidogo umetutupa mkono. Nikuombe kwa leo tusitopie hapa. Hii mada ya leo kwa kweli ni tamu sana, na kwa kweli mpenzi mtazamaji, naamini mimi na wewe tumefaidika sana, kwa sababu mada ya leo kweli ni mada husika. Mada imekuwa tamu sana na tumeingia sasa kwenye kiini chenyewe cha mada husika. Tusimamie hapa kwa siku hii ya leo, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala haja atupe taufiki tena kwa siku nyingine, tupate mwendelezo wa mada hii ili tuweze kujifunza zaidi. Kwa muda wote ulikuwa nami ndugu yako Ramadhani Kisagase, niko naye hapa Samahat Sheikh Saidi Uthman. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.